Pale na Nyakanazi sio mbali kutoka kwenu na Nyakanazi.
Ni mbali.
Panachukua muda gani? Masaa mangapi?
Kama matatu hivi.
Sio mbali.
Sio mbali.
Masaa 3 sasa kutoka kule mpaka huku siku kutwa nzima, siku mbili hizo. Mimi nitapita pale Nyakanazi kwenda Kahama. Lakini anaendeleaje ukimchunguza wakati anacheza, anafanya shughuli zake?
Cheza yeye anacheza. Ila ana kikohozi na maupele.
Ya upele nilisahau kutengeneza, ipo. Za kusaidia kutengeneza kikohozi pale Kariakoo kuna dawa kinywa. Sasa kikohozi cha huyo ni jitahidi sana kumtengenezea vitu vya green ama michicha michicha nini. Nitakuelekeza kama utanikumbusha, utanipigia simu kabla. Kesho naweza kumtengenezea dawa ya kupaka. Hiyo hivyo vipele vyo vimeisha. Vimeisha, alafu iko tukuelekeza pale Kariakoo atatumia na kitakuwa kimekwisha. Wi. Lakini shule si imefungwa?
Leo amefungua.
Leo imefungua. Kwa hiyo akipona anaweza kaenda zake kesho shule au kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Basi kesho uje unikumbushe ile atengenezewe ya fungus ile ende zake. Sasa utakuwa unanitafuta kwenye mawasiliano, kama wakati natoka Kigoma napanda hivi napita Kibondo. Kwa hiyo nitasimama pale Nyakanazi, wanakula pale Nyakanazi. Kwa hiyo ni rahisi kuliko kunifuata Kahama. Na amekunywa mara ngapi dawa nilikupa umtengenezee? Hadi leo
Siku 7.
siku 7 zimetimia.
Yaani ya leo ni 7. Akinywa leo, akimaliza imebaki kidogo pia mchana.
Ya mchana.
Yuko darasa la ngapi?
Ya kwanza.
Naam. Eh, naam. Dokta. No. Halo. Naam. Nzuri. Nivumilie basi kidogo, kuna mtu nampima hapo. Huyu wengi nawapima dakika 5, lakini huyu nazidisha kidogo tufikie dakika 15 ili tuweze kupata picha kamili. Lakini kwa jinsi alivyokuja mara ya kwanza na picha niloipata leo, mimi nitakupa dawa. Huyu ni bado yuko yatima na bado mdogo, si nitakuchaji, nitakupa ambayo uendelea kunitafuta nitakuwa wapi. Nitampima kipimo cha mwisho. Kwa tutakwenda mpaka dakika 15. Baada ya dakika 15